Mbunge mstaafu, nafikiri tulikuwa naye kwenye mahafali ya kidato cha sita mwaka huu, tunakumbuka eh? Kuna ahadi aliwaahidi wana Mbweniteta, si ndio? Sasa alitamani atekeleze ahadi yake kabla ya vijana wa form 6 kuondoka, hawa waliomaliza mitihani. Sasa kwa sababu ya kazi maalum ile hakuweza kuja Jumatatu, maana alitaka ikabidi juzi Jumatatu. Basi tukamuomba tafadhali leo hii aweze kuwaaga kwa kuwaletea kile alicho waahidi. Kwa historia inavyosema ni kwamba ni mgeni rasmi wa kwanza aliyeahidi na kutekeleza.
Naitwa Vicky Kamata. Nilipata heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye graduation ya form 6 na mliniambia vitu vingi ambavyo mlikuwa mnatamani kuona vinakuja kutoka kwa wadau mbalimbali au serikalini. Na mimi niliwaahidi katika vyote hivyo nitajaribu kuona vile ambavyo nitaweza, lakini vingine nitajaribu kuomba kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo leo nimekuja na TV. Nimekuja na TV, nimekuja na vitabu kidogo kwa sababu mlisema pia mnahitaji vitabu vya kiada na ziada. Lakini ni kwa uchache sana. Mtakatifu Teresia alisema ukiweza kusaidia, kama huwezi kusaidia 100, saidia angalau mtu mmoja, sawa? Kwa hiyo tunashindwa kusaidia 100, lakini angalau tunaweza kusaidia mtu mmoja. Kwa hiyo vitabu hivyo vitasaidia hata mtu mmoja hapa kwenye hii shule, vitasaidia ninaamini. Lakini pia nimekuja na taulo za kike. Mabinti ng'ara mpo? Binti ng'ara? Binti lazima ung'are katika kipindi hiki, ung'are katika masomo, ung'are katika tabia njema, ung'are katika bidii na jitihada, ndio utaweza kutimiza malengo yako, kuyafikia malengo, sawa eh? Kwa hiyo nitakabidhi taulo za kike kidogo kwa walimu wenu, zitakuwepo store. Yale mambo yetu yakifika, usikae nyumbani, wewe njoo shuleni tu, utamkuta mwalimu atakusaidia, utakuwa salama, utaendelea kuhudhuria masomo bila kukosa darasa. Niseme neno moja tu kwa form 6. Ni bahati mbaya sana sijawakuta, lakini hawa wanawawakilisha. Nataka niwaambie kitu kimoja. Naamini darasani kwenu kuna watoto waliokuwa wanatoka familia duni sana na kuna watoto wanatoka familia bora sana, si ndio? Kwa hiyo naamini sasa mmekuja huku duniani, si ndio? Mmekuja kupambana. Ninataka tu niwaambie, maisha ndo mnayaanza, safari ndo mnaianza. Unaweza ukashangaa yule ambaye amesoma kwa shida sana hapa, anatoka familia ngumu sana, akaenda kufanya vizuri sana huko duniani. Lakini mwingine ambaye ametoka familia bora sana, ambaye alikuwa anapewa kila kitu, akaenda huko duniani, akaenda akafeli sana. Kwa sababu gani? Anaamini mama baba alishamtengenezea maisha, amerelax, haumizi akili yake kupambana kutafuta cha kwake. Wanafeli, wanakuja kufanya kazi kwa wale waliokuwa wanaonekana duni. Kwa hiyo ninaomba sana nitumie nafasi hii kuambia vijana wa kike na wa kiume, unamaliza form 6, whether unatoka familia bora sana, unatoka familia maskini sana, it's about you na maisha yako. Ni wewe. Usiangalie babako ana uwezo wala mama yako ana uwezo, ni wa kwao. Tafuta vya kwako. Nimeona familia nyingi sana za watoto wanatoka familia bora wamefeli sana maisha huko duniani kwa sababu waliishi na ile pride ya baba ana hela, mama ana hela, baba ana cheo, mama ana cheo. Cheo ni cha babako na mama yako, na akifa anaenda nacho, my friend, utasuffer a lot kama hutapambana wewe kama wewe. Tengeneza vya kwako. Huo ndio ujumbe wangu kwa form 6 waliomaliza na wale wengine wanaojiandaa kumaliza. Mmeshajiita form 6 na mimi nawakubali na ninaamini mtaenda kufanya vizuri sana.
Ukutani utaweza kuangalia kabisa. Hongera wanangu. Binti akijisikia vibaya utasaidiwa, utasukuma siku mbili tatu au pia ni vitabu vya literature na vime ndio vitu kama hivi kumjengea uwezo binti, kumpa confidence. Kuna hii initiative inaitwa Binti Ng'ara Fikia Malengo. Binti Ng'ara Fikia Malengo ni initiative au ni kampeni ambayo inataka kumfanya binti asijione mnyonge bila kujali mazingira ya kimaumbile aliyonayo, kwamba katika siku zake 3 au 5, inategemea wengine 7, kila mwezi zinamfanya wakati mwingine anashindwa kwenda shule kwa sababu hawezi kuwa amejikava vizuri kukaa. Kuna wakati anaweza kapata aibu, akachafuka, akazomewa, ikamvunja moyo. Kwa hiyo Mama Samia na wadau wengine mbalimbali wanafanya pamoja na Victoria Foundation na yenyewe inafanya, ndio maana imekuja na hii initiative kuhakikisha kwamba tuna support pale tunapoweza, mtoto wa kike asikose kwenda darasani kwa sababu ya kuwa period. Na hiyo itasaidia kwamba kama atahudhuria siku zote, ina maana atakuwa sawa na watoto wa kiume, ina maana performance yake itakuwa nzuri sawa sawa na yule mtoto wa kiume. Kwa hiyo pamoja na changamoto zingine za mimba za utotoni, elimu ya utotoni, kwa hiyo wadau mbalimbali tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa mtoto wa kike na wa kiume, kwa sababu ukimwelimisha wa kike peke yake, wa kiume bado hujamuelimisha, bado tatizo liko pale pale. Kwa hiyo kutoa elimu sahihi kwa watoto wa kike na wa kiume, kujua uthamani wao na nafasi yao kwa wakati wao huu, kwamba kwa sasa wanatakiwa wazingatie masomo, kwa sasa hawatakiwi kufanya hiki. Watoto wa kiume wawalinde dada zao na mabinti wajilinde, na sisi wazazi wenye nafasi mbalimbali tuwasapoti pale ambapo tunadhani ukimsaidia hiki utamsaidia kumlinda na kumweka katika mazingira salama ya yeye kuendelea kupata elimu, na mwisho ukatengeneza viongozi wakubwa kama kina Mama Samia, hata na wewe mtangazaji, kwa sababu uko hapa kwa sababu kuna watu walikusupport. Kwa hiyo nimeona na nimesikia faraja kubwa sana kwamba nimeweza kutekeleza ahadi hii, kwamba kuanzia sasa hawa vijana watakuwa wanajua dunia inaendaje, wataangalia taarifa za habari, watajifunza vitu mbalimbali. Lakini naona kila mtu kwa nafasi yake na kwa muda wake na kwa mguso wake anaweza kaguswa kufanya jambo fulani ambalo analiona yeye lina tija. Ninapenda kuona vijana wetu wanapata elimu iliyo bora kama ambavyo serikali inajitahidi kutoa elimu na kufanya kila kitu kujenga mazingira sahihi kwa ajili ya watoto wetu kupata elimu iliyo bora. Na mimi kwa sehemu ambayo Mungu amenijalia kidogo ambacho nimejaliwa kukipata na kila ambacho nasaidiwa na wadau na marafiki mbalimbali, nimeona si vibaya kuja kushirikiana na hii shule ya sekondari Mbweniteta. Nilikuja kama mgeni rasmi, lakini nikakuta wana changamoto mbalimbali na maombi mbalimbali, yale ambayo nimeweza, basi nimekuja leo kutekeleza ahadi ambazo nilikuwa nimeahidi. Kwa hiyo ni kama harakati zangu tu za kutaka kumsaidia mtoto wa kike au kijana kuhakikisha kwamba anapata elimu, na mwisho wa siku tunapata Watanzania walio wazuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Naitwa Madam Nesta Msigwa, makamu mkuu wa shule Mbweniteta High School. Kipekee ni mshukuru Madam Vicky Kamata kwanza kwa kukubali mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya kidato cha sita. Pia tunamshukuru kwa kukubali kutimiza ahadi yake, maana ni wengi huwa wanaahidi na hawajawahi tekeleza, lakini ukaahidi na kutekeleza. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini pia tunamshukuru kwa sababu ameweza kutupatia hata zawadi zingine ambazo hakuahidi, mfano taulo za kike. Kwa kweli tunamshukuru sana, amewasaidia mabinti, ameitambua changamoto ya mabinti ambacho ni kilio cha taifa juu ya mabinti, juu ya hizo taulo. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Pia kidogo walau naweza nikasema kwa upande wa literature, vitabu vya literature kama mheshimiwa alivyo amekuja ametuletea vitabu vya literature, kwa hiyo tunamshukuru sana. Kwa hiyo lakini kwa upande mwingine naweza nikaiomba serikali kwamba ituangalie upande wa masomo hayo ya history, geography, language pia pamoja na art na Kiswahili. Yes.
Kwa majina naitwa Nyasuri Imani, nasoma katika shule ya sekondari Mbweniteta kidato cha nne. Tunamshukuru Madam Vicky ameweza kutuletea vitabu vya kufundishia na pia ameweza kuletea taulo za kike kwa watoto wa kike, na tunamshukuru sana kwa sehemu aliotoa. Mungu ambariki.